Takiwa kiwepo kwa wakati huo. Jana tuliona sababu kadha wa kadha ambazo zilimpelekea Mungu kutuumbia mbingu na nchi. Na jana tulikuwa katika upande wa nchi. Kwa nini Mungu alituumbia mbingu? Sababu mojawapo tuliyoiona jana, ili ifute kumbukumbu mbaya zilizokuwekwa na nchi, ili tufanikiwe katika maisha yetu na vizazi vyetu vitakavyokuja baadaye. Kwa nini Mungu alituumbia nchi? Ili ifute kumbukumbu zilizowekwa na nchi, ili tufanikiwe katika maisha yetu na kizazi kinachokuja mbele yetu, kwa sababu nchi imepewa uwezo wa kurekodi kumbukumbu za mwanadamu, aidha nzuri au mbaya. Sasa unapoona nchi imerekodi kumbukumbu mbaya, Mungu aliiweka kwa kusudi, ili unapogundua kuna mabaya yamekupata, unapogundua kuna mambo mazuri hayaendi, ama mambo hayaendi jinsi ambavyo Mungu amekusudia, kwa hiyo unaruhusiwa kuiambia nchi ifute hizo kumbukumbu ilizozirekodi, ili usiendelee kufanikiwa pamoja na kizazi chako. Tuliona kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 22 mstari wa 29 na wa 30, Bwana Mungu alivyokuwa akiisemesha nchi, akaiita mara tatu, e nchi, e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Andika habari za mtu huyu kwamba hatakuwa na watoto, hatafanikiwa siku zake zote, wala watoto wake hawataweza kuketi katika kiti cha enzi kumiliki. Tunaona nchi ilirekodi na ikachukua hatua, ikatekeleza kile ambacho Mungu aliiambia ifanye. Sasa basi tukajifunza, tunapoona kuna shida imetokea, vitu viendi, kuna matukio yanaonekana ya kufanana fanana kwenye ukoo, kwenye familia, wewe usihangaike na vitu vingine. Unachopaswa kuhangaika ni kuomba toba na kuiambia nchi ifute hizo kumbukumbu ilizozirekodi katika maisha yako, kukufanya kwamba usiendelee kufanikiwa, usiendelee kuendelea, usiendelee kufanya kaza wa kaza. Hilo tuliliona kwamba linawezekana likafanyika, kwa sababu nchi ina uwezo wa kusikia, kuelewa na kuchukua hatua. Ni kitu halisi chenye uwezo wa kusikia, kuelewa na kuchukua hatua. Jambo la pili tuliona kwa nini Mungu alituumbia nchi. Alituumbia nchi ili tuiambie isilete mabaya juu yetu na kutufanya tusiendelee kimaisha. Kumbe tuna uwezo wa kuiambia nchi isituletee mabaya. Kwa nini nchi ina uwezo wa kutuletea mabaya? Ina uwezo wa kuambiwa ituletee mabaya. Nikatoa mifano kadha wa kadha. Kumbe mabaya yanapotopata ni nchi inayaleta. Ni nchi inayaleta baada ya kuambiwa wapelekee mabaya watu hawa. Na hii tuliona kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 6 mstari wa 19. Ikaambiwa nchi, sikia neno la Bwana, nitaleta mabaya juu ya hawa watu kwa sababu wameikataa sheria yangu, wamekataa kusikia maneno yangu, na nchi ikakubali ikapeleka mabaya. Kwa hiyo tukaonyeshwa namna ya kufanya kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 37 mpaka 40, akasema ikiwa nchi imeingiwa njaa, tauni, uwele, ugonjwa wote, msiba na kadhalika, Biblia ikasema mtu awaye yote atakayekuja mbele, dua yoyote ikifanywa na mtu awaye yote au watu wangu Israeli wakaja, kila mtu akatambua maradhi ya moyo wake, Mungu anasema yuko tayari kuyaondoa hayo mabaya ili tuendelee kumcha yeye na kulishika jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona kipengele cha tatu kwamba kwa nini Mungu alituumbia mbingu, alituumbia nchi. Kwa nini Mungu alituumbia nchi? Alituumbia nchi ili itusaidie kupigana vita vya kiroho. Ili tusaidie kupigana vita vya kiroho.
Tuliona kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 12 na ule mstari wa 16 na ule mstari wa 17, Biblia inasema nchi ikamsaidia mwanamke, ikafunua kinywa chake, ikaumeza ule mto. Baada ya hapo shetani akaenda akaendelea kufanya vita na uzao wa mwanamke, wale wazishikao sheria za Bwana, ambao ndo mimi na wewe. Kwa maana yake vita haviishi, lakini tunayo nchi ina uwezo wa kutusaidia, kutupigania vita vya kiroho. Paulo anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali katika falme, mamlaka, wakuu wa giza pamoja na majeshi mabaya, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaendelea tena na sababu nyingine ya Mungu kutuumbia nchi. Yaani nchi ina umuhimu mkubwa sana. Nchi ni eneo lililo na mipaka halali ya kiumiliki. Mungu anapokuleta duniani atahakikisha na kumilikisha nchi, kipande cha nchi, kipande cha ardhi, kipande cha sehemu. Ndio maana inakuwaga ngumu sana na inakuwaga mbaya sana, inakuwa ni ngumu sana kwa mtu wa Mungu aliyezaliwa mara ya pili akakosa kumiliki hata kipande tu cha ardhi. Kwa nini? Tulinunuliwa kwa damu ya thamani, watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa. Mungu akatufanya kuwa wafalme na makuhani, nasi tunamiliki juu ya uso wa nchi. Utamilikije sasa kama hauna kipande tu ambacho Mungu kitamfanya Mungu apate nguvu ya kukuweka wewe pale na kuendelea kufanya mambo makubwa na ya ajabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alituumbia nchi ili igeukie upande wako, igeukie upande wako hata kama umekosea. Hey. Sasa hapo nahitaji unisikilize kwa makini. Mungu alituumbia nchi ili igeukie upande wetu wakati tunapokosea. Hey. Tunapokosea, nchi iko tayari kutusaidia na kutuhesabia haki. Mwana wa Mungu, umenielewa hicho ninachokizungumza hapa? Ni kwamba Mungu, sababu mojawapo ya kutuumbia nchi ili igeukie upande wetu pale tunapokuwa tumemkosea Mungu, yenyewe iko tayari kugeuka upande wako na kukusaidia na kukuhesabia haki hata kama ulikuwa ustahili. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Hii nayo ni siri ya ajabu sana. Hii ni siri ya ajabu sana. Yaani Mungu alituumbia nchi ili igeukie upande wako, upande wangu, pale tunapokuwa tumefanyaje? Tumekosea. Alafu baada ya kugundua hiyo siri, nchi iko tayari kugeukia upande wako kukusaidia na kukuhesabia haki, ingawa hukustahili kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa hukustahili kuhesabiwa haki. Hebu nione hiki kitabu cha Yohana ile sura ya 8, Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 11. Kuna kisa kizuri sana hapa. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Umeona hilo kosa alilolifanya yule mama? Angalia ule mstari wa 4 anasemaje? Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kazini, akizini. Amefumaniwa alipokuwa akifanyaje? Akizini. Sasa mimi nashangaa na yule mwanaume, kwa nini wasingemkamata? Wanaongelea tu habari ya mwanamke. Basi tuachane na hiyo habari ya mwanaume, tuone tu kwamba hili kosa limefanyika, limefanywa na mwanamke. Ule mstari wa 5, basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga, sio kumpiga, kuwapiga. Maana yake ni wangapi? Wawili. Sasa ameletwa mmoja. Musa ametuamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Kuwapiga mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje? Anaulizwa Yesu. Nawe wasemaje? Angalia Yesu alichokifanya sasa. Mstari wa 6. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Cheki Yesu anachokifanya sasa. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nini?
Alichokuwa anakitafuta nini Yesu? Kwa nini asingesema tu Yesu umesamehewa dhambi zako? Kwa nini aandike kwenye kidole? Kwa sababu nchi ilisha rekodi. Mnakumbuka eh? Nchi ilishafanyaje? Ilisha rekodi kosa la huyo mama. Na pengine hata yule mwanaume, kwa sababu hata kumshika na yeye angemkamata, ilisha rekodi. Sasa Yesu alichokimbilia pale, Biblia inasema akiisha kuifuta ile hati ya mashitaka. Mnakumbuka? Iliyogongomelewa. Sasa Yesu akaifuta wapi? Akaifuta katika nchi. Akaifuta katika nchi. Tuendelee ule mstari wa 7 anasema nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, sasa ameshafuta, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Tayari Yesu ameshafanyaje? Ameshafuta. Sasa anawasikiliza aone watarespondi kutupa jiwe, kwa sababu katika ulimwengu wa roho amefutiwa kosa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Lakini katika ulimwengu wa roho tayari kashafutiwa nini? Kosa. Sasa sikufundishi ili ufanye makosa ili ukimbilie kwenye nchi kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari unaofuata. Akainama tena. Akafanyaje? Baada ya kuona kwamba hawajakubali, hawajajitokeza mmoja baada mwingine kumpiga, akafanyaje tena? Akainama tena. Unafikiri aliandika nini? Ukiangalia kitabu cha Warumi 8 mstari wa 33 anasema, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu ikiwa mimi Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki? Urudishe huo mstari, urudishe huo mstari. Ule mstari, Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Aliandikaje? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu ikiwa Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki? Ule mstari unaofuata. Nao waliposikia wakati gani? Alipoandika kwenye nchi, kuna connection ilikwambia kati ya nchi na mwanadamu. Wakasikia. Nao waliposikia ilibidi tena aandike. Nao waliposikia shikwa na dhamiri zao. Wakashikwa na dhamiri zao. Wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Ule mstari unaofuata, Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Ule mstari unaofuata akamwambia hakuna. Hakuna. Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kimetokea wapi sasa? Kimetokea wapi? Ndio maana akakwambia hii ndio sababu ambayo Mungu anapokuambia nchi ili igeukie upande wako. Wakati analetwa kushtakiwa kwa Yesu, nchi ilikuwa haiko upande wa mwanamke, ilikuwa radhi apigwe mawe, auawe. Lakini kwa sababu Yesu aliandika kwa kidole, kwa hiyo hata wewe unaweza ukaandika kwa kidole ukafuta zile hati za mashtaka ambayo umeshtakiwa ofisini kwako, kwenye kampuni yako, kabla hujafika kwa Pilato. Sio, mnanielewa? Kwamba kesho tunatakiwa tukupeleke kwenye mashtaka, ukajibu, ukafanye hivi. Wewe sasa cha kufanya kabla hujafika kwenye kujibu, hangaika na kufuta kwanza kile ulichoshtakiwa nacho. Tunapokosea, kwani siku zote tunapokosea tunatubu mbele za Bwana, na Mungu anafanya nini? Anatusamehe. Kwa hiyo hata huku kwenye jamii zinazozunguka vile vile unaweza kufuta hati ya mashtaka katika ulimwengu wa roho, na nchi ikakubali, na ukaandika kabisa kwamba tena imeandikwa kwamba ni nani atakayewashtaki wateule wa Bwana. Ndio ile ya Musa sasa, sikilizeni enyi mbingu nami nitanena. Utanena nini? Imeandikwa. Akiisha kuifuta hati, unaifuta katika ulimwengu wa roho. Imeandikwa, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Unamwambia Mungu, Mungu wewe ndiye mwenye kunihesabia haki, naomba unihesabie haki katika hili.
naloshtakiwa nalo, nihesabie haki katika hili nililoshtakiwa nalo. Na Mungu anakuhesabia haki na nchi inageukia upande wako na inaendelea kukusaidia, na katika jamii utaonekana wewe ndiye mwenye haki. Utashangaa kila mtu anasema huyu tumwache tu, tumsamehe tu, hatuna shida naye, hatuna neno naye. Kwa sababu gani? Ulikimbilia kwenye nchi ukafuta na ukamwambia Mungu akuhesabie nini? Haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu inayofuata, kwa nini Mungu alituumbia nchi? Ili uombe kwa ajili ya ukoo wako, familia yako, kwa ajili ya nchi, ili Mungu aachilie ukombozi juu ya hao watu walio katika jamii ambao hawamjui Mungu, ili Mungu wakishamjua wanamkiri Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, wanaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wanafanyaje? Wanaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Luka ile sura ya 22 na ule mstari wa 44. Luka mtakatifu ile sura ya 22, tuone hapo, na ule mstari wa 44. Luka 22. Hii ni siri nyingine ya ajabu sana. Kwa nini Mungu alituumbia nchi? Sasa sisi wateule wa Mungu, angalia kinachofanyika hapo. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wakati anaomba, yale matone ya damu, lile jasho iligeuka kama matone ya damu, yakadondoka wapi? Nchini. Sasa alipodondoka nchini, ule ndio uliokuwa ukombozi kwetu sisi. Biblia inasema hivi, alitununua kwa damu ya thamani watu wa kila kabila, lugha na jamaa na mataifa. Alitununua wapi? Ni pale jasho lake lilipogeuka likawa kama matone ya nini? Ya damu. Na matone yale yalianguka nchini. Yalianguka wapi? Nchini. Na ukiangalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 20 na ule mstari wa 28 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi ambalo Roho Mtakatifu amewapa kwa uangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Hiyo damu yake mwenyewe, ile damu iliyopoachiliwa katika nchi ikatununua, kwa sababu tumeshikiliwa na nchi, watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa, akatufanya kuwa wafalme, nasi tunamiliki juu ya uso wa nchi. Ndio maana Petro akawa anawakumbusha wana wa Israeli, anawaambia, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani, ili mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioulisi kutoka kwa wazazi wenu, bali kwa damu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unapoomba toba, lazima uiachilie damu ya Yesu katika nchi ambayo watu wale ambao unahisi kabisa hawajamwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Iachilie damu ipite kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwa wafanyakazi wenzako ambao unahisi hawamjui Mungu. Achilia hiyo damu ipite katika nchi. Ikishapita katika nchi, watasikia sauti ya Mungu, watashtakiwa dhamiri zao. Neno la Mungu linapohubiriwa, wanasikia msukumo ndani ya mioyo yao kukiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuanze kuomba sasa. Unaomba toba, unaachilia damu ya Yesu ndani ya wale watu, lakini unaiachilia damu ya Yesu ipite wapi? Ipite katika nchi, mahali ambapo wale watu wanaishi, mahali ambapo watu wanafanyia kazi, mahali ambapo wanafanyia biashara zao, ili watakapokuja wanaohubiri habari njema za ulimwengu, za ufalme wa Mungu, wasipate shida kuwahubiria wale watu. Tayari wao umeshawatengenezea njia kupitia Roho wako Mtakatifu. Pale pale watakapoisikia habari njema za ufalme wa Mungu, hakika watamwamini Yesu kwani ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hatutapata ugumu huo, kwa sababu tumeshazungumza na nchi ambayo nchi imewashikilia. Nchi ina uwezo wa kuwa control wenyewe. Kwa kadiri wewe utakavyoeleza nchi itafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Na pointi ya mwisho kabisa ambayo tunataka tuione hapa, kwa nini Mungu alituumbia nchi? Kwa nini Mungu alituumbia nchi? Ili tumtafute yeye. Ili tumtafute yeye. Nani? Yesu Kristo. Kwa kuwa katika yeye Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kwa nini Mungu alituumbia nchi? Alituumbia nchi ili tumtafute Yesu Kristo. Kwa kuwa katika yeye Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Mmeiona hii point ambayo naizungumzia? Mungu ametuumbia nchi ili tufanyeje? Tumtafute yeye Yesu Kristo. Kwa kuwa katika yeye Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Unajua kuna wengine wanatafutaga misaada mahali pengine. Biblia inatuambia mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Mwiteni yeye maana yu karibu. Tuangalie kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 ule mstari wa 26 hadi ule mstari wa 28. Matendo ya Mitume ile sura ya 17 na ule mstari wa 26 mpaka wa 28. Tuone sababu ya Mungu kutuumbia nchi ili tumtafute yeye. Angalia anachokisema hapo. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Sasa gundua kwamba Tanzania hii aliyeiwekea mpaka ni Mungu, na taifa hili aliyemwanzilishi ni Mungu, na taifa hili lilianzishwa na mtu huyu mmoja. Angalia mstari unaofuata. Ili wafanyeje sasa? Ili wamtafute Mungu. Tuko hapa ili tumtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Ule mstari wa 28, kwa maana ndani yake yeye tunayemtafuta huyo Yesu, tunafanyaje? Tunaishi. Jambo la pili, tunakwenda. Na jambo la mwisho, na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko hapa, Mungu alipotuwekea nchi hii tuikae na kuimiliki na kutawala. Sababu mojawapo ya kukuleta hapa duniani, usitafute msaada kwa waganga wa kienyeji, usitafute msaada kwa miungu iwaye yote. Mungu jambo la kwanza alilokuletea hapa duniani na kukuumbia nchi ili umtafute yeye, ingawa hata kwa kupapasa papasa tu, ingawa hayuko mbali pamoja nawe. Kwa nini? Kwa kuwa katika yeye Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Mungu akupe neema na uweza na nguvu, aachilie uamsho ndani yako wa kukufanya wewe uwe na shauku kila wakati kumtafuta Mungu, kutafuta uso wa Bwana, kutafuta mapenzi yake, ili tujue, ili litimie neno lake kwamba linalosema kwa kuwa katika yeye Yesu Kristo tutaendelea kuishi, kwenda na kutembea na kuwa na uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise team, nawaomba sasa tumwabudu Mungu, kisha tumuombe Mungu atusaidie kwa hivi vipengele vitatu ambavyo tumemsihi atusaidie. Jambo la kwanza, kama unahisi umefanya makosa, unao uwezo kabisa wa kumwambia Mungu kupitia nchi hii ikageuka ikawa upande wako kabisa, na inageuka, na Mungu anakuhesabia haki. Mungu anatuhesabia haki kutokea wapi? Kutokea kwenye nchi iliyoridhia wewe kukusaidia na kukuhesabia haki, ingawa hukustahili kuhesabiwa haki. Lakini endelee kuomba ili ndugu zetu wasiomjua Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha, kupitia nchi wanaoishi, kupitia maeneo wanaoishi, iwe ni kwenye biashara zao, iwe kwenye kazi zao, iwe ni mashambani mwao, basi Mungu kupitia huko kuliko Mungu awaokoe wanapolisikia neno la Mungu, aidha kwenye redio kwa wahubiri wanaohubiri, au kwenye TV, kwa njia yoyote ile, aidha waimbaji wanapoimba wasikie habari njema za ufalme wa Mungu, waokolewe. Na jambo la mwisho, Mungu atupe neema nchi tunayoishi hii ituridhie, Kwa huo msukumo wa kila wakati tuendelee kutafuta uso wa Bwana usiku na mchana, kwa kuwa katika Kristo Yesu tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Karibuni sana, praise.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu, iyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, iyo damu, damu ya Yesu, oh damu, damu ya usafisha. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu inanena mema. Inanena mema. Damu, damu yatupa kushinda. Damu yatupa kushinda. Damu, damu yatupa kushinda. Damu yatupa kushinda.
Yatupa kushinda, damu yatupa. Baba, ni kweli damu yako imetupa ushindi. Damu yako ilishinda vita mbinguni. Damu yako ilikuwa na uweza wa kutukomboa. Damu yako ina uweza wa kutusamehe dhambi zetu. Damu yako ina uweza wa kutuhesabia haki. Baba, kwa neno lako tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Ni kweli wanadamu tunakutenda dhambi kila wakati, lakini kuna mahusiano kati yetu sisi na nchi tunayoishi, nchi hii iliyo na mipaka halali ya kiumiliki. Bwana Yesu, kwa neema yako tunakuja mbele zako sisi tusiostahili, sisi tuliokwisha kuhukumiwa tayari kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya uovu wetu. E Bwana, kama ambavyo ulimsaidia yule mwanamke aliyekamatwa kwa kosa la kufanya uzinzi, Bwana, kwa neema yako Torati iliamuru watu hawa wapigwe mawe. Baba, hata sisi kwa makosa haya ambayo tunaendelea kuyatenda katika jamii ambayo Bwana imetuzunguka, kwa neema yako e Bwana, tunafuta zile kumbukumbu na mashtaka yaliyoandikwa na nchi, kwa sababu nchi ina tabia ya kutulinda na kutazama kile ambacho tunakifanya, ina rekodi makosa yetu tunayoyatenda kila wakati. Wengine tumekutenda dhambi muda mfupi uliopita, wengine tumekutenda dhambi jana, juzi na jana na siku zote ambazo Bwana hatukupata neema ya kutubu mbele zako. Ndiyo maana nchi haiko upande wetu. Baba, kwa neema yako tunafuta makosa haya, tunaiambia nchi ifute dhambi.
Ifute makosa, ifute kila aina ya uharibifu ambao Bwana tumekutenda kinyume na wewe, kama ambavyo Bwana uliandika kwa kidole katika nchi, alivyoleta ule mwanamke aliyekamatwa kwa kosa la uzinzi. Bwana uliandika kwa kidole chako, ukimaanisha kwamba nchi ina rekodi, ukaifuta ile hati ya mashtaka aliyogongomea, ukaifuta ile hati ya mashtaka aliyoshtakiwa nayo yule mama. Ndipo ulipouliza, anayejiona hajawahi kutenda kosa kama la huyu mama awe wa kwanza kurusha jiwe. Baba, kwa neema yako maandiko yanasema hakuna aliyejitokeza kurusha jiwe juu ya yule mama, kwa sababu ulishafuta hati yake ya mashtaka iliyokuwa inamletea uadui kati yake na wale watu. Baba, nasi tunaomba nchi ilizie, nchi ilizie, nchi ilizie, nchi ilizie kwa damu yako, ikafute kila aina ya makosa, dhambi, uovu tuliokutenda. E Bwana, kwa neema yako e Bwana tunakuja mbele zako. Wewe ni Mungu mwenye rehema, mwingi wa rehema, rehema zako zikomi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana, kwa neema yako ulisema, ni nani atakayewashtaki wateule wako, ikiwa wewe Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki? Baba, ninaomba kwa rehema zako na fadhili zako utuhesabie haki bure kwa njia ya imani, utuhesabie haki bure kwa njia ya imani, ili nchi igeukie upande wetu, ili nchi igeukie upande wetu. Tuendelee kuliadhimisha jina lako, tuendelee kukucha wewe, tuendelee kutafuta uso wako kwa neema yako na uweza wako na uaminifu wako, nchi ikageukia upande wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu, ninakuinua, ninakutukuza mno kwa namna ambavyo Bwana unaendelea kutusaidia. Lakini si hivyo tu e Bwana, wakati ukiomba pale Getsemane, uliomba kwa kuugua, uliomba kwa kuhuzunika, kwa sababu ya dhambi za watu wako, kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu huu, kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu huu. Maandiko yanasema jasho lako liligeuka kama matone ya damu yakaanguka nchini. Nasi tunaiachilia damu yako ya ukombozi ipite kwenye familia zetu, ipite kwenye ukoo wetu, ipite kwenye maeneo ambayo tunafanyia kazi, ipite kwenye biashara zetu, ipite kwenye kampuni zetu, ipite kwenye mashamba yetu. Watu wale Bwana uliowakusudia, watu wale uliowakusudia e Bwana, ikawakomboe, ikawakomboe. Hata kama wanahubiriwa habari njema za ufalme wako, kwa damu hii ikanene, ikanene, ikanene uaminifu wako, ikanene uweza wako katikati ya watu wale ambao watahubiriwa habari njema za ufalme wako, wakapate kukuamini Bwana kama ni Mwokozi wa maisha yao, wakapate kukuamini Bwana wewe ni Mwokozi wa maisha yao. Likatimie neno linalosema ukatununua kwa damu ya thamani watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa, ukaendelea kuwafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya uso wa nchi. E Baba, kwa neema yako tunaiachilia damu yako ya ukombozi ikamwagike juu ya nchi, ikamwagike juu ya nchi, ikamwagike juu ya nchi, ikamwagike juu ya nchi. Na kwa sababu damu huwa inanena kwa niaba yetu, ikanene kwa niaba ya makosa ya watu wako, wakapate kushtakiwa dhamiri zao kukuamini kwamba wewe ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu, tunakuinua, tunakushangilia. Ulituumbia nchi ili tuendelee kukutafuta wewe usiku na mchana. Baba, tunaomba neema yako, uachilie msukumo ndani ya mioyo yetu, tuendelee kulitafuta jina lako, tuendelee kulicha jina lako, tuendelee kutafuta uso wako, kwa kuwa katika wewe Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, ingawa tunajua kukutafuta kwa kupapasa papasa, na neno lako linasema hauko mbali nasi. Baba, utusaidie tuweze kukutana na wewe, tuweze kuishi na wewe, uweze kutusaidia kwa kila hatua, e Bwana, kwa kuwa wewe katika Yesu Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai yetu. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua na kukushangilia wewe, maana ni wewe uwezaye kutenda mambo makubwa ya ajabu kuliko hata haya tunayoyawaza, kwa kadiri ya nguvu inayoendelea kutenda kazi katikati ya maisha yetu, inayoendelea kutenda kazi katikati ya maisha yetu. Baba, tunaungana na wale.
Ambao Bwana anatufuatia online sasa. Kwa maombi haya e Bwana, kwa maombi haya e Bwana, nchi hii ikageukia upande wao na kuwasaidia, kwa sababu nchi ina uwezo wa kuwasaidia wanadamu. Baba, ikawapigania vita vya kiroho katika falme mamlaka wa kuagiza pamoja na majeshi ya pepo baya katika ulimwengu, kama ambavyo ilimsaidia ile sura ya 12. Oh Baba, kwa neema yako nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza ule mto ambao joka aliutoa katika kinywa chake. Baba, kwa neema yako uwasaidie hata hawa watoto wa uzao wa mwanamke, wale wanaendelea kuzishika amri zako e Bwana, kwa sababu shetani bado anaendelea kufanya vita na uzao wa mwanamke. Lakini kwa neno lako Bwana ukatuambia tutauponda kichwa nasi utatuponda katika visigino vyetu. Kwa neno lako Baba tutaendelea kuwa washindi, tutaendelea kuwa washindi kama ambavyo ulituambia Bwana, kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Tunaushindaje ulimwengu? Niyo imani ambayo Bwana unaiachilia ndani yetu. Unaiachilia wakati gani? Biblia inatuambia imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lako. Baba, tumelisikia neno lako la uzima, litujengee sasa imani na msukumo wa kuendelea kutafuta uso wako, maana kwako kuna ushindi, na wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda upi? Tumeshuhudiwa neno lako likifanya kazi katikati ya maisha ya watu ambao Baba wamegeuka kuwa ushuhuda katikati ya maisha yetu. Nasi e Bwana, kwa neno lako tunaamua kuchukua hatua ya kulitendea kazi. Lisipitike neno lako linalosema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Pepo zikavuma zikapiga, nyumba ile kabaki vile vile, kwa sababu imejengwa juu ya msingi, juu ya mwamba, ambao mwamba ule ni wewe Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunakushangilia kwa sababu neno lako ni uzima kwetu. Neno lako linatufanya tuishi, kutembea na kuendelea kuwa na uhai wetu. Bwana Yesu, nakushukuru mno kwa maana Bwana unaendelea kutupigania. Tunakushukuru Bwana kwa maana unaendelea kutusaidia. Baba, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, asante kwa mmoja mmoja ambaye Bwana umempa neema ya kusikia neno hili la uzima. Baba, ukamsaidie neno hili likafanyike kwa mbegu na kisha likazae matunda 60, 30, 100 kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kanisa tuseme amen. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi, kwa makofi, kwa makofi. Shika sadaka yako sasa, tumtolee Bwana matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Hata wewe unayetufuatilia online sasa, kuna namba zitapita hapo juu ya skrini yako, utaona na utamtolea Mungu na Mungu atakubariki. Baba, katika jina la Yesu, tumekusikia ukisema pamoja nasi, lakini si hivyo tu, umeendelea kutuhudumia, umeendelea kutusaidia. Nasi tunakuja mbele zako kwa matoleo yetu, kati ya vingi ulivyotubariki, tunakutolea kwa mioyo yetu ya kupenda. Naomba ukaikubali sadaka hii ikapata kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii uendelee kutusaidia. Kupitia sadaka hii nchi ikaridhie, ikageukia upande wetu. Kupitia sadaka hii ukawakomboe watu walioitwa kwa jina lako tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa neno lako watakapohubiriwa likathibitike, wakakuamini kwamba wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yao. Baba, kwa neema yako kupitia sadaka hii iendelee kuwa ukumbusho katikati ya maisha yetu, ikanene uweza na nguvu na mamlaka, ikatupe msukumo wa kuendelea kulicha jina lako, kukutafuta uso wako kila wakati, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa kuwa Mungu umeikubali sadaka hii. Ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tumwimbie Mungu wimbo kumtolea sadaka.
Mshukuru Bwana ni mwema. Mshukuru Bwana ni mwema. Mshukuru Bwana ni mwema. Ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba.
Kwa fadhili zako ni za milele. Tunakutukuza, tunakuinua. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako tumekutolea kwa mioyo yetu ya kupenda. Na sasa naendelea kuwakabidhi mikononi mwako kwa siku hii, siku ya Alhamisi, watakapotoka kushughulika na kazi za mikono yao. Mungu usiwapungukie. Kalithibitishe neno lako uliotuagiza na kutuambia utaendelea kubariki kazi za mikono yetu. Baba, kwa neema yako ukasema na asiyetaka kufanya kazi na asile. Baba, tunakutukuza, tunakuinua kwa sababu watoto wako umewaridhia na umewapa kibali cha kwenda kufanya kazi kwa mikono yao. Baba, wainulie, wainulie uso wako Bwana, kwa neema yako kawafadhili katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushangilia, tunasema asante. Asante hata kwa ajili ya watumishi wako ambao kila wakati wanaendelea kutufuatilia online. Kwa neno lako waendelee kuishi, kutembea na kuwa na uhai wao. Baba, tunakuinua, tunakutukuza. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni na amani ya Bwana.